Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Tariki Mpemba anayeishi mkoani Kilimanjaro wilayani Moshi mtaa wa Shantown amejeruhiwa macho yake kwa kumwagiwa kimiminika kinachohisiwa kuwa ni tindikali na watu wasiojulikana wakati akiwa anatokea nyumbani kwake majira ya saa 3 usiku mnamo Machi 5 mwaka 2022, muda mfupi baada ya kuagana na wenzake. Gadi TV tumezungumza na marafiki wa Tariki na wametueleza namna pikipiki iliyokuwa imebeba watu wawili ikiwa haina plate number ilivyohusika kutumika kufanya uhalifu huo, huku chanzo cha tukio hilo kikiwa hakijajulikana. Na kwa upande wa jeshi la polisi mkoani humo kusema uchunguzi unaendelea na hakuna mtu yeyote anayeshikiliwa hadi hivi sasa. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Gadi Liktomari.
Ilikuwa siku ya Jumamosi jioni, tulikuwa wote pale Maembe Garden, tumekaa Maembe Garden pale saa 2. Tariki akasema anaenda nyumbani kwenda kubadilisha viatu. Ndipo alipokuja kubadilisha viatu na sisi tukakubaliana tukutane sehemu moja ambako ni sehemu ambako tunapendelea kwenda, panaitwa Amus Bar. Ilivyofika hiyo mida yeye kwenda, alitoka nyumbani mwenyewe akitembea, na hapo ndipo mpaka majanga yalipomkuta, alipomwagiwa hiyo tindikali au maji ya betri, ila sijui kama ni maji ya betri au tindikali, madokta ndo wana uwezo mkubwa kusema hichi ni kitu gani. Ndipo hapo Tariki alikoathirika siku hiyo ya Jumamosi usiku saa 3.
Yaani ilikuwaje, yani kwa taarifa ulizozipata?
Kwa taarifa tulizonazo wanasema ni kwamba Tariki alikuwa anatembea, bodaboda mbili zikaja, mtu mmoja akashuka, akaangalia, akajua labda ni mtu anataka kumzuru, ila kuhisi hivyo akawa anatembea, ndo ile bodaboda ilivyorudi basi kuna mmoja alikuwa ameshika kopo la Kilimanjaro, kwa jinsi Tariki alivyoniambia kama rafiki yake akiwa pale KCMC, akasema walimwagia kitu kama, yani alikuwa watu wameshika kibobo cha Kilimanjaro, walimwagia kitu kama maji, hatujui ni maji ya tindikali au maji ya betri. Ndipo walipokimbia mpaka sehemu moja inaitwa Mimis kuomba msaada, akakutana na brother mmoja anaitwa MC Balozi, ndio wakamwagia maji na kumpa huduma ya kwanza haraka ya KCMC. Kwa sasa hivi ndo tunawachia serikali, viongozi wa serikali na watu husika, polisi wanaendelea kufanya uchunguzi, ila hii itakuwa tu ni njama za hapa. Unajua marafiki, huwezi jua kuna rafiki yake labda alikwazana kipesa au alikwazana mimi sijajua, lakini tumemwachia polisi waweze kufanya uchunguzi wa kina ili tujue aliyefanya hilo tukio ni nani, kwa sababu ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Hata wewe kibinadamu ukifanyia utaweza kukubali kumpiga mtu maji ya macho ambao ni kama tindikali? Sio kitu kizuri katika jamii yetu, na kwanza kimeshangaza Wanamoshi, ni kitu ambacho hatujazoea. Sisi tunajua kuna ujambazi, ukabaji, lakini imekuwa ni gumzo na kitu kipya kwetu sisi na marafiki zake. Tariki huaga mara nyingi huaga ni mtu ambaye ni ana maisha yake private, anaweza kukwambia labda mimi na rafiki yangu yuko nyumbani naenda kumcheki, lakini siku hiyo alivyoondoka alisema kwamba anaenda kubadilisha viatu. Kwa akaondoka, alimwomba rafiki yangu Devi gari, Devi akamwambia subiri kidogo tutaondoka wote kwa sababu tuko tunataka kuelekea Mozi. Yeye ndo akasema atachukua bodaboda kuelekea nyumbani. Alipofika nyumbani ndo mimi nikawa nawasiliana naye kwa njia ya simu, akaniambia yuko Amu, mimi nilimwambia nitakuwa Amus. Na ndio hivyo mpaka matatizo aliyomkuta, alikuwa ametoka nyumbani hapa ni dakika 5 mpaka hapo mimi au dakika 10 umalize. Ndipo watu waliotoka huko hawajulikani, wenye bodaboda zisizo na namba wakamwagia hayo maji, wanasema tindikali sio ya betri hivyo.
Tariki ana watoto wangapi, pengine ana familia au maisha yake kwa upande wa familia, na hapa mnakaa wapangaji wangapi?
Hapa kwa kweli wapangaji tuko wengi, yani wapangaji tuko wengi, lakini Tariki mimi ni rafiki yake, lakini hakuwahi kuniambia ana mtoto, ila anakuaga na ana rafiki yake, ana marafiki wengi tu ambao ni ananiambia iko siku moja kuna mmoja anataka muoe, ndio hivyo nilivyokuwa ananiambia ili aweze kufanya maisha.
Pengine Tariki alikuwa ni mtu wa aina gani na alikuwa anaishi vipi na ninyi wakati mkiwa hapa?
Tariki ni humble, loyal, innocent, mtu mpole, anywi pombe, avuti sigara. Tunamuitaga mzee wa Coca. Anakunywa Coca-Cola na anapenda kufanya mazoezi ya gym, kwenda kuogelea sehemu moja inaitwa Amage. Yaani Tariki ni mtu wa watu, na ndio maana hata hili swala watu wengi wameweza kumchangia kwa wingi kama rafiki yetu. Yaani hivyo ni mtu wa watu.
Okay, anajishughulisha na shughuli gani Tarik?
Tariki yeye anahusika na yeye pia ni tour guide na pia ni mfanyabiashara, ni mkulima na ana pia alikuwa ana run business na kampuni yao inaitwa Aga Buzzard. Lakini kwa mimi alivyoniambia kipindi alikuwa anataka kufungua kampuni yake tofauti ambayo ilikuwa inaitwa African Nature, hivyo ndo alivyoniambia tu. Mara
Pengine alishawahi kuwa na tofauti na mpangaji mwenzake.
sijajua, lakini kwa mimi nilivyokuwa nakaa naye alishaniambia kwamba kuna mtu ambaye hayuko naye sawa, lakini hatujui ni nani. Lakini sisi kama marafiki zake tulimshauri, tumwambia basi jitahidini hizo tofauti zenu mzimalize, kama ni za kipesa, kama ni za nini. Lakini Tariki yeye sio mtu wa ugomvi, sio mtu wa maneno, ni mtu mpole na uaga kama anaishwa kufanya, unamkutaga nyumbani, tunakaa wote tunapiga story. Kwa mimi hapa naomba serikali na vijana wenzangu wote na walezi, tuwalelee vijana katika maadili ya kumcha Mungu na kumpenda Mungu na kuogopa hizi anasa zinazotokea, kwa sababu vijana sasa hivi tumekuwa tuna haraka ya kutafuta pesa kwa haraka, kukimbilia maisha ya watu ambao wametengeneza maisha yao miaka 60. Sisi tuwe na wavumilivu, na serikali tunaomba hili swala kiukweli mlivalie njuga, kwa sababu ni kitu ambacho sio kitu kizuri kutokea kwenye jamii. Sasa kama leo amemwagiwa Tariki maji ya betri, kesho hata mimi naweza nikamwagiwa vile vile. Baadhi ya maeneo ya huku mijini ziwekwe taa kwa sababu na security, kwa sababu pia tunalipa kodi zetu serikali, tunaomba mtusupport kwa hili. Na pia vile vile tunaomba pia muongeze ulinzi zaidi katika maeneo yenye shida kama hizi, kwa sababu sisi ni raia wenu na mnatupenda, na polisi tunawaheshimu, serikali yetu ni nzuri, mama yetu Samia yuko safi, Mungu ambariki. Lakini tunaomba serikali kwenye swala la uhalifu waongeze spidi zaidi katika kuwafikia hao wanaofanya mambo ya uhalifu.
Kupitia hilo shambulio tunaweza kusema kwamba inawezekana kukawa kuna vitu ambavyo havieleweki kwa kusema kwamba hatujui ni kitu gani, lakini ni kitu ambacho yeye na jamii yake alikuwa anaishi vizuri sana. Sasa inaweza tu nikawa ni katika ushindani labda wa kibiashara, kwamba ukiona mtu anataka kufanikiwa basi lazima kunakuwa kuna mambo ambayo yanafanya au ugumu ambao unatokea ili mtu akuwekee katika maisha ili usiweze kufanikiwa katika malengo yako.
Okay, umesema kwamba huwa mnatoka as a company.
Yes.
Sasa ilikuwaje Tarik akatembea mwenyewe siku hiyo ya tukio?
Siku hiyo kwa taarifa ambazo nimeelezwa na wenzangu, kwa sababu nilikuwa kidogo niko nje ya Moshi, wanasema kwamba wao walimkuta katika Maembe Garden pale ambapo ndo sehemu yake pendwa sana pale, na huwa tunajoin pamoja pale, lakini kwa siku hiyo wao walimkuta pale pia wakajoin kama as a group, wakala. Baada ya kula, kwa taarifa zinavyoeleza kwamba yeye aliomba huzuru kwamba anahitaji aende nyumbani akabadilishe viatu, na wao walijaribu sana kumsii kwamba kwa nini usivumilie tukaenda pamoja, na kwa sababu ile sehemu ni interaction ya pamoja na wageni, kuna mgeni alikuwa pale alimwambia kwamba brother, don't go please, can we just have a few minutes here then we can go together to play a pool table, kwa sababu jamani mtu wa kupray sana pool table. Kwa hiyo for that moment jamaa akaamua tu kufanya maamuzi yake na akawaomba pia gari kwa moja ya rafiki yetu David kwamba naomba usafiri. Ndipo rafiki yetu akamwambia kwamba usafiri huu na matumizi nao, kama unaweza kusubiria kidogo nitawapeleka eneo husika. Lakini yeye kwa maelezo alichukua maamuzi yake akasema naenda nyumbani, baada ya kutoka nyumbani mtanikuta Amos. Kwa baada ya hapo ndio hawakuweza tena kuwasiliana. Baadaye nakuja kupata taarifa kwamba amejeruhiwa.
Mkiwa kama marafiki wa Tarik, ni hatua gani ambazo mmezichukua mpaka hivi sasa?
Tukiwa kama marafiki wa Tarik tumejaribu kuwasiliana na polisi na tumelifikisha hili kwao, na wao wanaendelea na uchunguzi wao kwa sababu ndio sehemu ya usalama. Pia tunaendelea kufanya uchunguzi kama sisi wanafamilia au ndugu zake wa karibu sana, kujua kwamba chanzo ni nini hasa mpaka Hili tatizo limetokea.
Tariki ana siku ngapi hospitalini?
Tokea Jumamosi kwa taarifa ambazo nilipewa, na mimi nilivyofika Jumapili nilishindwa kwenda kwa sababu nilifika jioni. Kwa hiyo Jumatatu asubuhi na mchana tulionana.
Hali ya Tariki kwa sasa ipoje?
Hali ya Tariki kwa sasa bado haijawa nzuri na sio ya kuridhisha, kwa sababu familia na madaktari wanapambana kwa kuweza kumfanya aweze kupata kuona. Kwa hiyo hali bado sio nzuri sana, inasikitisha.
Kwani alimwagiwa tindikali maeneo gani ya mwili wake?
Kwa maelezo ya yeye, alimwagiwa machoni na inasemekana kwamba mtu alikuwa ameshika chupa akamwagia. Kwa hiyo alivyomwagiwa aliona, lakini akawa analalamika kwamba macho yanawasha. Baada ya hapo watu waliokuwa karibu wakimuona anatembea kama amelewa, na watu ambao wanamfahamu wakasema Tariki hana tabia ya ulevi. Kwa hiyo watu ndio kwenda kumkimbilia na kumshika mikono ili asiweze kujipangusa machoni, kwa sababu angezidisha madhara mengi zaidi. Kwa hiyo ndipo watu wakamwagia maji na kumkimbiza hospitali, lakini mpaka anakimbia hospitali alikuwa anaona. Baadaye ndio ule uona ukapotea.
Hatujui yule bwana kama alimwagiwa tindikali, lakini ni kimiminika ambacho tunadhania kuwa tindikali. Kwa hiyo lipo kwenye uchunguzi. Ni kweli imetokea. Hakuna mtu tunayemshikilia yote.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.